The question is, unakitu gani? You want financial freedom, economic freedom? Lazima uelewe what do you have. Hauelewi, wewe utaishia kibarua, nakwambia. Na utajichukia maisha yako yote. Na utaendelea kuona vingine kwa wengine. Mpaka amri 10 Mungu aliona asisahau, usitamani nyumba ya jirani yako. Maanake wengine kwao hawaangalii kulivyo, kuna mpaka mwarobaini hapo nje pana kivuli, pana mahali pa kusagia umbea. Kama kwenu kuna mkorosho nje mnaweza mkaka mkeka na mahindi ya kukaanga. Alafu akipita huyu mnaanza naye. Akirudi mwingine kombolela, anamkomboa yule aliyepita. Ndio maisha. Ndio maisha hayo ya Kiswahili. Yaani ukipita wewe unasemwa yule anajidai na gari yake siku hizi akaachika wajua, mpaka apite mwingine tena, akipita basi yule wamemwacha, wanaanza na huyu mwingine kombolela. Sasa watu wakae mpaka wanuke mdomo. Ha? Usisemwe. Kwenu pana mkorosho wa umbea. Unahangaika nini kwenda kuhangaika na gorofa za Mbezi? Unajua kilichokuwa mle ndani? Unapita nje, do gorofa ili gorofa ili gorofa, ndani yake huyo mwenye gorofa usiku analala kwenye jeneza. Wewe kazi yako ni kuangalia mageti ya watu. Ningekuwa kwangu, kwako utapaweza. Kwako pale pale. Haya ndiyo maisha yetu, hapa ndiyo nyumbani kwetu. Ah, my God, my Lord, ungenisaidia kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hapa ndio nyumbani kwetu, haya ndiyo maisha yetu. Kuna wa mikono hatuna sinki. Anaanza baba, kuna wana mkono mmoja, wala tunatumia mikono miwili. Anakuja mama ananawa, anakuja watoto wananawa. Hapa ndio nyumbani kwetu na haya ndio maisha yetu. Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele. Hallelujah.